Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mjambo, mimi ni mwema. Nashukuru Mungu ameweza kunilinda pamoja na jamii yangu. Tumeona wema wake, tumeona tutendea mambo makubwa, na tunaenda kushukuru na kusifu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napenda kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, na wakujieni live kutoka hapa Gospel Outreach Salgaa. Na zaidi ya yote nataka kutangaza kwamba nimeokoka na majina yangu ni Reverend John Gatata. Nakuletea tu ujumbe juu ya kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Ukweli bado tuko kwa ile mood ya season mpya. Bado tuko kwa ile mood, maana bado tuko Januari. Bado tunaweka mikakati ya kuhandle mwaka. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka uelewe ya kwamba kila mwaka unakuwaga na package. Kila mwaka, every season iko na package, iko na baraka ndani yake, na hata pia kuna ahadi za Mungu ndani yake, na hata pia kuna changamoto ndani yake, na hata pia kuna laana ndani ya hiyo mwaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri sana kujiandaa habari ya mwaka, vile utakavyo handle mwaka huo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama vile mwaka jana ulifika Disemba, pia na hata mwaka huu uko na mwezi unaitwa Disemba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunauanza tu, lakini kuna wakati tena itafika Disemba na utaangalia nyuma tangu mahali ulianzia kufikia Disemba, na utaona njia hiyo ulipitia, utaona what you achieved during that period. Na najua pia katikati ya wakati huo kutakuwa na a lot of regrets ya kwamba kama ningelifanya hii singelikuwa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndio ni vizuri sana tuelewe ya kwamba tunapoanza mwaka lazima tuwe na mikakati ya jinsi tutakavyo handle mwaka huo. Jina la Bwana lisifiwe sana. Mambo mengi ambayo itafanyika katika maisha yako mwaka huu itategemea jinsi utakavyomchukua Mungu. Bwana asifiwe sana. Itategemea mtazamo wako na Mungu. Mambo mengi ambao utakutana nayo itategemea mtazamo wako na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Na ujue Mungu ametupea uwezo sisi wa kuchagua njia ile tutapitia, wa kuchagua mambo yale tunataka. Mungu hawezi akakulazimisha ya kwamba umpende kama humpendi. Mungu hawezi akakulazimisha mtembee safari na yeye kama haumpendi. Bwana asifiwe sana. So Mungu amekupea an opportunity wewe mwenyewe kuchagua kile unataka kufanya na Mungu mwaka huu. Bwana asifiwe sana. So mambo hii ya Mungu ni mawili. Amen. Ya kwamba you either choose to obey God or to disobey God. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa ukakaa katikati. Ni uamue kumtii Mungu, kutii neno lake, ama uamue kuachana na neno la Mungu na maagizo ya Mungu na utembee kivyako. Jina la Bwana lipewe sifa. So this year vile unaianza, nataka ujue uamuzi wako, hasa uamuzi wako wa kutembea na Mungu mwaka huu ni wa muhimu sana, kwa sababu ndio itadetermine ukifika Disemba utakuwa wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtume Paulo, kuna mambo ambayo nataka tujifunze, habari ya kutembea mwaka huu na jinsi tunavyoweza kuona Mungu. Kuna neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi 17. Maandiko inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Paulo akiliandikia kanisa hili, kanisa la Waefeso, ana mambo ya kihekima sana ambayo nataka tuangalie pamoja nawe, akiwaelezea jinsi wanavyokuweza kuona Mungu katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia mstari huo wa 15, anaanza kwa kusema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Bwana asifiwe sana. Look carefully then how you walk. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jinsi utakavyotembea na Mungu mwaka huu itadetermine sana result zile utapata za mwaka huu. Bwana asifiwe sana. So Paulo anasema angalia sana jinsi unavyoenda. Angalia mienendo yako. Angalia jinsi unatembea na Mungu. Angalia style ile unatembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatueleza habari ya mtu ambaye anaitwa Enoch. Maandiko inasema Enoch alitembea na Mungu until he was no more. Walitembea, walikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakatembea na Mungu, akapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wetu Adamu na Hawa walipowekwa katika bustani ya shamba la Eden, walipewa kila kitu, na Mungu alikuwa anawatembelea kuangalia. Bwana asifiwe sana.
Lakini sio Mungu tu alikuwa anawatembelea. Bwana asifiwe. Shetani pia alikuwa anawatembelea. Amen. So siku moja kabla Mungu aje, shetani alitangulia na akawasalamia sana. Na akawauliza, ati mimi nasikia hii mambo aje? Ati mliambiwa aje? Hawa akamwambia sisi tuliambiwa kila kitu hapa ni yetu, lakini ile mti tusijaribu. Akaambiwa hapana, hapo kuna kitu mmefichwa. Bwana asifiwe sana. Walipoharibu uhusiano na Mungu kwa kutotii sauti ya Mungu, basi maandiko inasema wakajipata wakiwa uchi, na uhusiano wao na Mungu ukaishia pale. Bwana asifiwe sana. So it all depends on your walk with God this year. How do you walk with God? Utatembea na Mungu kwa sababu wapendwa, katika safari pia shetani, kama vile Mungu anakutembelea, shetani pia anatembea, shetani pia anakujaribu. Atakapokuja utaanguka kwa hayo majaribu. Bwana asifiwe. Ama utasimama kama Enoch na mtembee na Mungu mwaka huu. Let me assure you, ukitembea na Mungu kwa njia ya kisawasawa, there shall not be any regrets as we get to the end of the year. Kwa sababu utaona baraka nyingi za Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, hata na wewe unaweza kuangalia mwaka uliopita kutoka Januari mpaka Disemba. Evaluate safari yako na Mungu, na unaweza kuona ni kweli, Hiyo mwaka kuna mahali mingi sana sikumpendeza Mungu. Hiyo mwaka kuna maeneo sikutembea na Mungu. Hiyo mwaka ukweli wa mambo sikuwa upande wa Mungu. Bwana asifiwe. If you evaluate maisha yako ya last year, uhusiano wako na Mungu last year, unaweza kuona there are areas ambao hukupendeza Mungu, na urekebishe mwaka huu ili uwe ni mwaka wa wewe kutembea na Mungu kisawasawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Bwana asifiwe sana. So Paulo anasema katika kutembea hii usije ukatembea kama mjinga. Jina la Bwana lipewe sifa. Usije ukatembea kama mjinga. Anasema angalia, usitembee kama watu wasio na hekima, bali utembee kama watu walio na hekima. Bwana asifiwe sana. Kuwa na hekima ni kitu ya muhimu sana kwa kila mwanadamu. Sikia vile Yakobo, James chapter 3 verse 13, verse 17 inatuambia habari ya hekima. Nasema verse 13, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Sikia, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Bwana asifiwe sana. So Yakobo anasema mtu huyu aonyeshe kazi zake kwa mwenendo mzuri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You know, Biblia ya Kizungu inasema, who is wise and understanding among you? By his good conduct let him show his works in the meekness of wisdom. Bwana asifiwe sana. Verse 14 anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Verse 15. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Kuna hekima ya kishetani. Bwana asifiwe sana. Hekima ya kishetani ni wale watu, maandiko inasema watu wenye wivu, uchungu. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna wivu unakuwaga na uchungu. Yaani mtu anakuonea wivu mpaka anasikia uchungu. Bwana asifiwe sana. Anasema hiyo sio hekima ya kimungu, hiyo ni ya kishetani. Bwana asifiwe sana. Leo hii umenunua gari, yaani mtu anasikia wivu mpaka anasikia uchungu mpaka anagonjeka just because umenunua gari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani wivu, kuna wivu ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kuna ile wivu naweza kuja nikuta kwako umepika nyama, hata mimi nisikie wivu, I wish hata kwangu ingekuwa na nyama leo. Bwana asifiwe. Lakini kuna wivu yenye iko na uchungu. Yaani mtu anasikia wivu yenye uchungu mpaka anagonjeka juu umepata kitu. Bwana asifiwe sana. Yaani alitarajia ndoa yako ibomoke, ikasimama. Siku moja akakutana mkiwa mmeshikana na mume wako au bwana yako hapa kwa hapa, mkitembea mbele ya watu, anasikia wivu mpaka anasikia kwenda kujinyonga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yakobo anasema wivu kama hiyo si ya kibinadamu, hiyo ni ya kishetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba wale wanasikia wivu juu yako waendelee kusikia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hakuna kitu kingine unaweza kuwaombea. Bwana asifiwe sana. Waendelee kusikia uchungu mpaka wageuke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo mbaya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Bwana asifiwe sana. Hekima inayotoka kwa Mungu, Yakobo anasema kwanza ni safi. Bwana asifiwe sana. Yaani huo mtu haonei mtu mabaya, yake ni safi. Anasema tena ni ya amani. Hekima inayotoka juu kwa Bwana tena ni ya amani. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema tena ni ya upole, haina hii fujo, furugu. Bwana asifiwe sana. Hizo zingine za kutoka wapi sasa? Mmeanza kuona mahali zinatoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Alafu inasema hiyo hekima inayotoka kwa Bwana, inayotoka juu, inasema iko tayari kusikiliza maneno ya watu. Bwana asifiwe sana. Uko tayari kupata ushauri, uko tayari kusikia maneno ya watu. Kama wewe huwezi kusikia maneno ya watu, hebu jua hiyo hekima yako ni ya wapi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hekima inayotoka juu, maandiko inasema imejaa rehema na matunda mema. Hiyo hekima ya kutoka juu imejaa rehema na iko na matunda mema. Haina fitina. Bwana asifiwe. Haina fitina. Kwa hivyo wewe leo najaribu wewe kutofautisha ni hekima gani unakuwaga nayo. Kama iko mahali umekaa ukaanza kufitina mtu. Bwana asifiwe. Yaani ukakaa, oh, unaona hata hiyo nguo anavaa, oh, sijui nini. Yaani kama umejikutaka ukiwa vitu kama hizo, sinakusaidia leo ujue ile hekima unakuwaga nayo. Bwana asifiwe sana.
Maana hii ya juu maandiko inasema haina fitina. Bwana asifiwe. Tena sio hivyo, ati tena hii hekima ya kutoka juu haina unafiki. Bwana asifiwe sana. Ai, si hii hekima ni safi. Bwana asifiwe sana. Yaani haina unafiki. So kama unajua kuna vitu kadi unakuwa umefichia watu huku chini chini, Bwana asifiwe sana. Kama unajua una makadi zingine unakuwa umeficha za kutoa wakati fulani, hebu jione. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua neno la Mungu ni kama kioo. Unajiona kwa kioo. Sasa linakusaidia ujione. Bwana asifiwe sana. Kama wewe kweli unaweza kuchekesha mtu mpaka aone jino lako la mwisho, na hivyo hivyo ndivyo pia uchungu, unasikia uchungu juu yake. Nje umepiga smile ambayo inaweza angusha mtu, lakini ndani kumejaa uchungu. Bwana asifiwe. Hiyo hekima maandiko imetuambia Bwana asifiwe sana, hiyo ni ya kishetani. Unaona mtu anakumbatiana hivi, oh, tukutendereza, wanagongana, wengine mpaka wanalia pamoja, wameshikana wanalia pamoja, oh, wanagongana na kulia kabisa. Kumbe mwingine analia, oi Mungu si niondolee huyu jamaa amenisumbua sana. Bwana asifiwe sana. Unafikiri ati analia juu ya upendo, na kumbe alikuwa kwa maombi. Anaambia Mungu, si ungeniondolea hii mtu ameniumiza sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo hekima kama hiyo maandiko inatuambia ni ya kishetani. So na Paulo anatuambia tuangalie sana jinsi tunavyotembea. Jinsi tunavyotembea. Hivyo ndivyo Paulo anatuambia tuangalie sana tunatembea namna gani. Bwana asifiwe sana. Sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. So Yakobo naye anatuelezea sasa habari ya hii hekima ambayo Paulo anaongea juu yake, ambayo ni hekima ya kutoka kwa Mungu. So anatuambia kuna hekima aina mbili. Kuna ile hekima inatoka kwa Mungu. Na hii hekima ya kutoka kwa Mungu amesema ya kwamba ni safi, tena iko na amani ya upole, iko tayari kusikia maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina wala haina unafiki. Bwana asifiwe sana. Petro naye anatuambia juu ya kuishi maisha mazuri. Bwana asifiwe. Au kutembea na mwenendo mzuri. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 nasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia kama Wakristo tunafaa kuwa na mienendo mizuri kati ya mataifa. Lazima kuwe na utofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa ploti mahali unaishi, lazima kuwe na utofauti kati ya wewe na wale wanaishi kwa plot ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kusema nikija kwa plot yenyu, umeniambilia plot yenyu sijui iko wapi, na nikipiga hiyo kona, hiyo gate ya black, nikifika huko niulize, nimekuja kuuliza mzee fulani, anakuaga kwa kanisa yetu, waniambia wale wa hapa waendagi si wa kanisa. Maana wale ambia wale wako hapa, ai, hawa hata hawajui Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. So hiyo ni kusema hiyo watu ya huko hawajui wewe kama umeokoka. Wengine wanaonaga ukitoka, lakini hawajui kama umeokoka, kwa sababu matendo yako kwa hiyo plot haitangazi Yesu. Bwana asifiwe sana. Umekosana na kila mtu ya hiyo plot. Bwana asifiwe. Umetusi mtu kwa hiyo plot. Kwanza kwa maji, mtungi yako ikiwekwa hapo, wanajuaga hii mtungi ni ya moto wa kuotea mbali. Bwana asifiwe sana. Hapo kwa plot. So Petro anasema uache mwenendo wenu mzuri, uwe mwenendo mzuri kati ya mataifa. Bwana asifiwe. Watu wajue wewe kweli umeokoka. Sikia hii, and this is very important, uelewe ya kwamba kuwa umeokoka haitazuia watu kukusingizia mambo mabaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu watakutafuta. Ukiwa umeokoka, watu mpaka watatafuta kitu negative ya kukupaka matope. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Petro anasema ni sawa, lakini wewe tembea katika njia mzuri, ili hata wakikupaka hiyo matope, kuna siku wenyewe watasema na hii mtu kweli ameokoka, tumempaka matope na apakiki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hautakosa kusingiziwa. Hautakosa kama wewe ni msichana kuambiwa uko na wanaume 20 huko nje. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mzee, hautakosa. Hautakosa kuambiwa hata wewe ni mchawi. Bwana asifiwe sana. Hautakosa kuitwa mwizi kwa sababu ya hiyo kiatu umevaa sharpshooter haijawahi onekana mahali ingine. Bwana asifiwe. They will say any kind of things juu yako. Hivyo ndivyo Petro anatuambia. Haitakosa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kila siku wanakupendua, kukuangalia, kukuangalia, kukuangalia. Wanakuweka kwa ratili kuona. Bwana asifiwe sana. Labda wewe umekuja umepanga nyumba hapo, familia yako iko mbali. Wanakupima, wanakupima, wanasema huyu alitupa bibi yake kitambo, amekuja kujificha upande huu. Watasema tu. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema ya kwamba iko siku itafika watayatazama matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu. Bwana asifiwe sana. Waseme ni kweli, hata ingawa tumesema huyu msichana ni malaya, ako na wanaume 20, huyu kijana ako hivi, huyu mzee ako hivi, huyu mama ni mchawi, anaendaga kwa waganga wa Kitui. Wamesema watakuja waseme, ai, na hii mtu ameokoka, na watu wamtukuze Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka Na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.